Benki ya NMB imekabidhi vifaa mbalimbali vya zaidi ya shilingi milioni 62 wilayani Kwimba, ikiwemo vifaa vya tiba katika hospitali ya wilaya, madawati pamoja na mabati katika shule mbili za msingi na sekondari. Vilevile wamekabidhi meza na viti kwenye kituo cha polisi cha Malya, huku mkuu wa mkoa wa Mwanza ndugu Saidi Mtanda akiongoza makabidhiano hayo.
Kwa ajili ya kazi moja tu, nayo siyo nyingine ni ya kupokea vifaa vilivyotolewa na benki yetu ya NMB. Benki ya NMB ni benki yetu wa Tanzania. Ni benki ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunazo hisa zetu pale NMB. Asilimia 31.8 ya umiliki wa benki ya NMB basi ni umiliki wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia benki ya NMB wanao utamaduni kila mwaka kutoa fedha kama sehemu ya kurejesha kwa jamii ili kuweza kuchangia miradi mbalimbali ya maendeleo. Leo meneja wa kanda, meneja wa tawi, maafisa wa NMB mmetuleta hapa ili kuja kuona kazi nzuri ambayo benki ya NMB wanayoifanya kanda ya Ziwa. Asanteni sana. Kwa hiyo ninayo furaha sana kusema mchango wa NMB kwa mwaka huu kwenye wilaya ya Kwimba peke yake zaidi ya shilingi milioni 62 ni mchango mkubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana NMB. Tunaomba pia ndani ya mkoa wetu wa Mwanza mwakani mkipata fedha ya corporate social responsibility, basi muendelee kukumbuka mkoa wa Mwanza, wilaya ambazo hazijapata mchango huo, lakini pia ikiwapendeza muendelee kuwasaidia wanakwimba, kwa sababu Kwimba ni wilaya ambayo inahitaji msaada wa kutosha ili kujiletea maendeleo ya wananchi wa wilaya hii. Nimejulishwa kwamba mmeleta vifaa tiba hospitali ya Ngudu yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 7, lakini pia nimeona kwenye taarifa yenu kwamba mmetoa mabati zaidi ya 488, mmetoa pia madawati zaidi ya 400 na zaidi, bati zaidi ya 600. Kwa hiyo jumla ya mchango huo ni milioni 62. Hongereni sana NMB. Sasa wito wangu wananchi, mkiona vyaelea vimeundwa, lakini kwa kuwa benki hii ni benki yetu, ili iendelee ku make profit au kutengeneza faida, ni lazima tuiunge mkono. Tuiunge mkono kwa kupata huduma kutoka benki ya NMB. Na hapa Ngudu tunalo tawi zuri la benki ya NMB. Tunao wahudumu wazuri wanaotoa huduma mbalimbali ndani ya benki ya NMB. Kwa hiyo fungueni account, nendeni mkaangalie mikopo ya biashara, kafungueni account za kuweka fedha, za kutoa fedha, tumieni simu zenu kwa ajili ya huduma za kibenki ya NMB.
Akizungumza kaimu meneja wa benki ya NMB Godfrey Matine amesema benki ya NMB inatambua mchango wa jamii na hivyo inalazimika kutoa michango mbalimbali ili kushirikiana na serikali.
Mheshimiwa ndugu mgeni rasmi, changamoto za sekta ya elimu na afya Tanzania kwa benki ya NMB ni jambo la kipaumbele, na hii inatokana na ukweli kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha. Tunatambua juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kusimamia upatikanaji wa elimu na afya bora kwa nguvu zote kwa kuboresha mazingira ya utoaji huduma hizi mjini na vijijini. Pamoja na mambo mengi yanayofanywa na serikali, sisi kama wadau benki ya NMB tumeamua kushirikiana na nyinyi na kuunga mkono juhudi hizi za maendeleo, na ndio maana tuko hapa siku ya leo. Asanteni sana. Ndugu mgeni rasmi, tulipopata maombi ya kuchangia maendeleo ya elimu na afya katika wilaya ya Kwimba, tulifarijika na kuamua mara moja kuja kushirikiana ili kuwa chachu ya maendeleo katika sekta hii muhimu. Ndugu mgeni rasmi, jumla ya msaada huu tunaokwenda kukabidhi leo ni madawati, vifaa vya uwezekaji, vifaa kwa gereza na kituo cha polisi vyenye thamani ya zaidi ya milioni 62. Madawati 50 kwa shule ya msingi Nyamikoma yenye thamani ya milioni 4,800,000, mabati 480 na vifaa vingine vya kuwezekea kwa shule ya msingi Kadashi vyenye thamani ya zaidi ya shilingi za Tanzania milioni 8. Kuna mabati 200 kwa gereza la Ngudu yenye thamani ya shilingi milioni 7, vifaa mbalimbali vya uwezekaji vyenye thamani ya shilingi milioni 2, madawati 68 shule ya msingi Bupamwa vina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 6, vifaa vya hospitali vyenye thamani ya zaidi ya milioni 13 katika hospitali hii ya wilaya ya Kwimba, viti na meza 15 kwa ajili ya kituo cha polisi Malya. Shule ya msingi Kadashi watapokea madawati 55 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 4, madawati 55 katika shule ya msingi Ngumo na vyenyewe vina shilingi milioni 4, madawati 55 kwa shule ya msingi Jojiro na zenyewe zina thamani ya shilingi milioni 4.
Kwa hali halisi hapo nyuma tulikuwa tuna vitanda vya kujifungulia vitatu, lakini tumeongezewa viwili na tunapata wazazi wanaojifungua kwa siku ni 10 mpaka 15. Ina maana hivi vinakwenda kutusaidia sehemu kubwa sana. Ukiangalia upande wa weighing scale za kupimia uzito wa watoto pia tulikuwa tunazo tatu, lakini tumeongezewa zingine tano. Ina maana tumeongezewa sehemu kubwa sana. Hatuna neno la kusema zaidi ya shukrani. Tunawashukuru sana wadau wetu NMB na wazidi, tunaomba wazidi zaidi na zaidi kutusapoti. Mchango wao ni mkubwa sana katika taasisi yetu. Unaweza kuona tu ni vifaa vya kawaida, lakini ukiangalia kwa watumishi kufanya kazi afu unajikuta BP mashine mpaka ukitafuta wodi nyingine ni kitu ambacho kinapunguza morali ya kazi. Lakini kama anafanya kazi najua cha kupimia pressure kiko hapa karibu, ni rahisi, yani hata ile morali ya kazi inaweza kuongezeka.
Hii ni News Update Media.